Unatakiwa uzilipe haraka iwezekanavyo, na kadri unavyochelewa ndivyo unavyopigwa na wanaita wenyewe interest, ambayo huwa mara nyingi inakuwa kati ya 5% mpaka 10%, inategemea ni kiasi gani cha pesa. Nitakupa mfano, wakati mimi nadai pesa za Simba kule Etoile du Sahel, nilipoona wananizungusha sana, nililalamika FIFA, na matokeo yake FIFA walipotoa maamuzi, nchi ya Tunisia walipewa muda wa siku 14 walipe hela zetu zote dola 319,000, au sivyo Etoile du Sahel ingeondolewa kwenye mashindano ya kombe la Afrika pamoja na mashindano mengine yoyote pamoja na national team. Kwa hiyo ikabidi Etoile du Sahel walipe haraka sana. Kwa hiyo mimi nawaeleza tu kwamba viongozi wa Yanga wawe makini, haya maswali ya madeni ya wachezaji yatawavuruga, kwa sababu sio huyu mchezaji wa kwanza. Ninayo taarifa wachezaji wengi tu wanadai mapesa yao. Kwa hiyo ni vema na unaporithi uongozi unalisi mema na mabaya. Kwa hiyo huwezi kusema hili deni lilikuwa la uongozi uliopita, la hasha.
Na hii imekuwaje? Vilabu vyetu vya Tanzania vingi vimekuwa vimalizani vizuri na wachezaji wao, wachezaji au wakati mwingine hata makocha. Rage.
Naweza kusema kwamba ni aidha wanafanya makusudi au hawataki kufuata sheria. Unapovunja mkataba na mchezaji, maana yake ni kwamba wewe unapaswa lazima umlipe pesa kwa mujibu wa mkataba uliokuwepo. Mara nyingi kwenye mkataba kuna pande zote mbili wanaandika. Wanaweza wakasema kwamba Maulidi Kitenge unavunja kuchezea timu ya Wasafi, kwa hiyo ukitaka kuvunja mkataba itabidi utulipe mshahara ya miezi 6.
Ndio.
Na management ya Wasafi wanaweza wakasema kwamba wakitaka kukuondoa bwana Kitenge watakupa mshahara wa mwezi mmoja au miwili. Inategemea mkataba unasemaje, lakini ni kweli nakubaliana na wewe kwamba timu zetu za Tanzania haziheshimu hiyo, na nafikiri sasa ni wakati mwafaka wa TFF waadhibu na viongozi sasa,
Kwa hiyo ndio kusema kwamba Yanga wakilipa hizi pesa wanaepuka adhabu hiyo ya kutokusajili.
hasa na sio huyu Tambwe, wakilie na madeni mengine yoyote ambayo wanayo, ili kuweka heshima ya klabu. Shekhe, klabu kubwa kama hizi za Yanga na Simba kudaiwa huwa ni fedheha, sio jambo zuri,
Yaani ni aibu.
ni aibu, ni aibu, ni aibu. Kwa hiyo walipe, ili kwa sababu FIFA sio lazima ukafa, hawezi kukupa adhabu mbili. Hakuna mahali wanatoaga adhabu mbili. Umlipe mchezaji hela yake, halafu tena wakukatalia usiendelee kufanya usajili. Huwa hakuna kitu cha namna hiyo. Ushalipa tu basi, ila adhabu nyingine inakuwa automatically inakufa, kwa sababu wanaangalia sana. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa fair play, kwa sababu otherwise ukifanya hivyo unawaadhibu wachezaji, sio tena unaadhibu club.
Bana, huyo ni Ismail Aden Rage akishadihisha naye katika hili la Tambwe kunako Tambwe Day ndani ya Sports Arena ya Wasafi FM, na tukiwa katika kivumbi cha pili ambacho kinatiwa nguvu na Bima Marathon. Ndio, na hizi ni mbio bwana ambazo zimedhaminiwa na shirika la Bima Tanzania NIC, umenielewa bwana, Isolation na NCBA Bank, wadhamini wakuu pendwa hawa, pamoja na Jubilee Insurance. Sasa Bima Marathon 20 haijalishi
Hizo haijalishi alizocheza Tambwe ni za sasa hivi.
inashuka nyundo ile, manake hapo ukishakatwa point na kama uko kwenye mstari wa nini, manake una promote wa daraja.
Maybe labda nitahitaji kufuatilia vizuri. Sidhani kama swala la kukatwa point linaweza lika happen, kwa sababu nadhani sawa, nadhani hichi kitu kilishatokea pia kwa Atletico Madrid, eh?
Wakili, umemsikia wakili wake?
Alifungiwa kusajili madirisha matatu. Sidhani kama kuna swala la kukatwa point, isipokuwa nadhani labda adhabu ya kuendelea kusajili inaweza ikaendelea kusimama hapo. Kukatwa point mtamkataje yani? Why? Yani inaingiaje hiyo sense ya kukatwa point kwa mchezaji ambaye alishaondoka misimu miwili iliyopita? Point inakujaje kwa sababu ya kulipwa deni?
Ni adhabu tu. Adhabu sio kwa mechi ambazo zinamhusu.
Adhabu tu, yani kuwashikisha adabu tu.
Ni miongoni mwa adhabu zao FIFA.
Yani hizi adhabu zinakuwa ni kuwashikisha adabu.
Kukatwa point yani hata za sasa hizi.
Nyie si mnaifanya kwamba nyie mangangari, wao wanawashikisha tu adabu.
Lakini by the way nadhani ni kesi ambayo inaenda kuisha kwa sababu akilipa pesa si kesi imeshaisha.
Ndio kama analipa, lakini kwa nini hujalipa?
Hapo sasa ndo tutakapoanzia.
Hamisi Tambwe mwenyewe anazungumza.
Ya, mimi siwezi wapigia simu tena, siwezi wapigia simu kwa sababu hiyo kesi haiko mikononi mwangu tena mimi, unaona. Niache ule wakati ule ndo ilikuwaga mimi na wenyewe kuongea, unaona. Wakati ule ndo ilikuwa mimi na wewe kuongea, lakini niliwauliziaga tu, lakini nikaona tu wanapuuzia, basi nikamwambia lawyer nikamwambia basi ndio akafungua kesi FIFA. Sasa kwa hiyo mimi wakati kesi inaenda FIFA sina tena jinsi tena kwenda kuwaambia eti niongee tena nao hivi na hivi, kesi inakuwa iko FIFA. Unajua ni muda mrefu sasa hivi inaendea miaka msimu wa pili sasa hivi nilikuwa sijawahi kuwapigia simu mimi, unaona. Kwa hiyo lawyer ndio alikuwa anafuatilia kesi, alifuatilia kesi, FIFA ikakata kesi, ikawaambia mlipe, wakasema tutakata rufaa, wakakata rufaa wakashindwa. Sasa ikarudi tena kwao tena ile ile siku ze FIFA ilitoaga ikawapatia tena zile zile siku, na zile siku tena zikapita tena zingine. Sasa ndio hivi sasa ndio wakili wangu akarudi tena FIFA. Sasa hivi sasa ndio hukumu ikafanya nini, ikatolewa. Mimi nilikuwa siwapigia simu na hamna gisi tena niwapigie simu, siwezi wapigia simu kwa sababu kesi sio mimi, unaona. Kesi sasa hivi iko FIFA, iko na wakili, iko na lawyer, yani mimi ilikuwa hainihusu tena kabisa hiyo.
Ye Tambwe anasema hana sababu ya wala kuongea nao tena.
Yani
Kesi alishamwachia wakili wake, wakili wake ana deal nayo na ilipofikia maamuzi ndio hayo.
Lakini kwa nini tunafika hapa? Hebu tuangalie hili. Kwa nini tunafika hapa? Ama kwa nini vilabu vyetu vinafika hapa?
Mazoea.
Eh?
Mazoea ndo kitu ambacho kinatufikisha hapa Mkule. Kesi mara nyingi zikienda TFF tunaona rungu linakuwa kama vile la huruma.
sio rungu tu.
Yanga na yes.
Linaweza hata lisitoke. Mzunguko ni mrefu sana.
Yanga na Simba ni kama vile wanajua kwamba kule wana watu wao, kwa hiyo kuna twisting and turning ambazo huwa zinafanyika na wapo wachezaji wengi ambao wanadai katika level tu labda ngazi ambao kesi zao wamezipeleka ndani ya shirikisho au bodi ya ligi, tunaona mzunguko unavyokuwa, wanaambiwa tutakukata kidogo kidogo kwenye fedha zako za mapato ya uwanjani na vile viingilio. Yes, mtu anaona kabisa kwamba hii hakuna shida, watanikata nikicheza na Lipuli nitakatwa labda 200,000 au 300,000. Kwa hiyo anakatwa kidogo kidogo, inakuwa kama vile hakuna. Lakini FIFA hawaijui Simba wala Yanga katika swala la ushabiki. Watu wa FIFA hawajarithishwa hizi timu. Kwa hiyo linapokuja kwamba kesi imeletwa, wanapiga nyundo, wanapiga nyundo bila kujua ukariakoo wala unini. Na hapa sasa ndio itakapokuwa funzo kubwa sana kwa klabu zetu.
Wewe bila kujua kwamba hizi labda Yanga na Yanga hizi Yanga labda na Simba hizi timu kubwa hizi Tanzania.
Wao hawaijui ni timu kubwa sijui nini. Kwa FIFA hizi ni timu ndogo sana, lazima tuongee kweli. Yaani ukiniambia watu wa FIFA katika timu ambazo wanazifahamu sio Simba na Yanga. Labda hapa level ya CAF ndo unaweza kuona watu wanaweza wakajipapatua, lakini FIFA wanajua timu kubwa. Unapozungumzia FIFA tunazungumzia Real Madrid. Unazungumzia FIFA unaizungumzia sijui Manchester United.
Lakini hata hizo timu kubwa zishapigwa nyundo. Alikuwa ananikumbusha Job hapa Atletico nao walishakutana na
Hapo sasa ndo uangalie.
Hata Chelsea.
adhabu kama hiyo.
Hata Chelsea.
Chelsea walipigwa.
Hizo sasa ndo level za FIFA. Unapozungumzia timu za FIFA unazungumzia sijui Chelsea na timu nyinginezo ambazo unajua kwa haraka ukiwaambia hata timu 100 watazitaja. Kwa hiyo
Bwana Ismail katia neno hapo.
Ismail Aden Rage ametia neno, lakini kabla ya Ismail Aden Rage
Maana yeye ndo mzee wa mambo hayo.
Yanga wenyewe Ismail ndo alobobea katika mambo ya hizi kanuni za FIFA nazifahamu, lakini Yanga wenyewe nao pia wamezungumza. Sasa tuagane kwanza na Pinetech siku yake hapa ndani Tambwe Day na bao umelisikia la Hamisi Tambwe, aliwapa raha, leo
Tambwe Day.
anawapa karaha.
anawapa karaha.
Do.
Ndio. Sasa Young Africans wenyewe wanasemaje juu ya swala hili la Hamisi Tambwe?
Tumsikilize Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji na msemaji wa Yanga Afrika.
Kwanza nataka tumshukuru Mwenyezi Mungu Maulidi Kitenge mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo jana tumeweza kufanikisha
Mwingi wa rehema.
Yuko chini ana upole.
Mwananchi Media Day, lakini leo nimeona hizo taarifa kupitia mitandao ya kijamii, lakini nataka niwatoe wanayanga hofu ya aina yoyote. Kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 100 kwa Yanga si shida, na kama hilo lipo kwenye meza, basi naamini kabisa katibu mkuu wetu Haji Mwamba Mfikirwa CPA atalishughulikia hapo ndani ya muda mfupi. Hii sio Yanga ya unyonge unyonge tena, Maulidi Kitenge.
Sasa kama si shida
Kama lipo kweli, kama lipo kweli kwenye meza yetu, ondoa shaka.
kama si shida Nugaz kama sio shida, mmeshindwa vipi kumlipa muda mrefu mpaka mtu akakimbilia FIFA?
Mengine huwa ni taratibu tu katika malipo na ufuatiliaji Wengine ule ustaarabu huo unakuwa ni mzito, anaona kwenda kushtaki ndio solution. Lakini nataka nikutoe hofu, kama hili swala lipo kweli, ondoa shaka, ndani ya muda mfupi insha Allah, kutoka kwenye ofisi ya kaimu katibu mkuu wetu Haji Zikirwa, basi litashughulikiwa ipaswavyo.
Litashughulikiwa vipi? Kwa sababu
Tadili nalo perpendicularly, ondoa shaka Maulidi.
swala hapa Nugaz ni kulipa. Swala ni kulipa tu, sio kushughulikiwa.
Wewe una shaka na Yanga SportPesa na brandi chapa GSM Maulidi Kitenge, una shaka na hilo?
Shaka yangu ninayo kwa sababu huyu anadai muda mrefu Tambwe toka ameondoka Yanga, ndio na shaka hiyo. Kama mngekuwa hakuna shaka mngeshamalizana naye.
Mbona hujengi mashaka ya milioni 500 ya madeni ya nyuma ambayo yamelipwa na brandi chapa GSM? Unajenga shaka ya milioni 40 Maulidi, vipi?
Basi lipeni milioni hiyo 40 ili watu wajue kama kweli hakuna shaka. Manake kama milioni 40 inawatoa jasho, watu wanaona kama kuna shaka. Nugaz,
Nataka nikuondoe shaka na waondoke shaka mashabiki wa Young Africans, waambie kabisa hii sio Yanga ya unyonge unyonge, waendelee kutamba. Lije jengine, lete jengine ubaoni Maulidi, hilo limekwisha, limekwisha hilo.
limekwisha, sema Antonio Nugaz.
Imekwisha hiyo.
Limekwishaje Nugaz?
Alije
Hili linaisha kwa kulipa Nugaz.
milioni 40 tu.
41.
Na moja.
Na moja hiyo ambayo ataedo hiyo nadhani unaitoa katika mfuko wako wa shati.
Na hapa hiyo. Na walipia.
Ni mfuko wa shati.
Juu hapa.
Juu tu.
41.
Wala edo ile haijitikisi kwenda benki.
Unajua sijui kama kuna vitu vingine labda vingekuwa strict zaidi ingekuwa inapendeza. Kwa sababu kuna vitu vingine vinakwaza au vinasikitisha. Unajua kama mtu anafuatilia pesa kwa takriban misimu miwili mitatu na uelewi nini sense ya kuzungushana kwa kipindi chote. Mimi nimempongeza Tambwe kwa hatua aliyochukua.
Ndio.
Unajua ni nadra sana kukuta wachezaji wamefikia hatua hiyo ya kushtakiana na timu wanaenda mpaka dakika ya mwisho. Kwa ukanda wetu huku. Mara nyingi utasikia analalamika analalamika mpaka dakika ya mwisho. Miaka inakwenda. For instance, Cannavaro naye alikuwa anadai pesa yake kwa kipindi kirefu sana, si ndio?
Unajua Jobu ambacho kielewi Maulidi atakuwa anakifahamu. Hizi klabu zetu kubwa, achilia mbali Azam, Azam wana utaratibu wa kumalizana na watu wao vizuri.
Sijawahi kusikia Azam.
Miaka nenda rudi, hizi klabu zetu kubwa, wamiliki wa hoteli, wamiliki wa usafiri, wachezaji
Hata viongozi.
na hata baadhi ya viongozi wamekuwa wakizidai hizi timu mamilioni ya pesa mpaka wanasamehe. Sasa hapa karibuni hapa wachezaji nao wameelimika, wana wanasheria.
Wameelimika nao. Wana wanasheria.
Lakini Maulidi waulize hata wakina Lunyamila watakwambia nadai.
Niliondoka mimi
Ukiwauliza wakina Mohamed atakwambia kuna hela mimi nadai. Wameamua tu kusamehe. Sasa huko mahotelini huko zamani huko ndio utasikia sijui Yanga yaacha deni, hoteli mmiliki hoteli yaongea, Simba yaacha deni. Simba nao wamekuwa wastaarabu hapa karibuni kwa sababu mambo yao ni mazuri, huwezi ukasikia mambo kama haya.
Yanga kuna mchezaji anaitwa Njoroge sio?
Bana yule miaka ya karibu yule Mkenya yule mrefu pale.
Ndio. Ndio ananikumbusha hapa Gift Limo official kwenye Instagram anasema kesi ya Njoroge Yanga alishindwa, ilikuwepo kesi ya Masha wakashindwa.
Yeye alikuwa anataka nini?
Wanapuuza. Atambo kuna kitu kaongea hapa kwamba alikuwa anani afu wanapuuzia.
Wanapuuzia.
Wanajua tu kwamba bwana itajiishia tu mbele ya safari huko. Alafu tatizo kuna mabadiliko makubwa ya uongozi. Uongozi haujioni uko responsible kwa deni la zamani.
Yeah.
Yeah.
Ndio tatizo. Lakini hata hawa majiri wa sasa hivi wa Dar es Salaam Young Africans nao hawakuona umuhimu huo.
Lakini wanarithishana haya madeni.
Sababu wao wamechukua timu wakaamua kuchukua wachezaji wapya,
Madeni ya nyuma huko.
Tuendelee.
tuendelee. Lakini sasa hivi na hili kwa sababu wao wamedhamiria kuibadilisha Yanga na hili linawakwamisha wao wenyewe. Nadhani watalimaliza, lakini wakati na wao walilipuuza waliona sio lao, of course.
Lazima walipe.
Kila mtu anaona kitu sio chake, sana sana cha utawala uliopita.
Yeah.
Sababu deni la Tambwe sidhani kama ni la kina Mwakalebela masuala.
Hapana.
Unaona? Kwa hiyo uongozi mpya ukiingia na huu ukiacha deni ujao nao hauoni haja ya kulipa.
Sasa msikilize Ismail Aden Rage.